Naomba viongozi wote toka mashirika hadi kamati kuu ya kanisa letu, viongozi wote wa vyama na vikundi, musimame. Musimame.
Nalo nitamkabidhi kila mmoja maike aweze kuongea na kujitambulisha. Baadaye nitafunga kwa maneno ambayo tumeandaa sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndiyo, kwa majina naitwa Kiza Majongo Manasi. Kwenye kamati kuu ya kanisa letu ambayo imemaliza shughuli zake leo, nilikuwa naibu au makamu mwenyekiti nikitumika pamoja na wenzangu hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Musingilwa Heri Sango. Kwenye kamati ambayo inamaliza muhula, mimi nimetumika kama mhasibu mkuu wa kigango chetu cha Familia Takatifu. Nimefanya kazi hiyo takriban miaka 7 hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa kupata nafasi. Mimi kwa majina naitwa Janeti Asende Mlowe. Kwenye kamati nilikuwa katibu mkuu wa kigango.
Kristo. Ndio, na mimi pia nimeshukuru kupata nafasi kuweza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Bruno Welongo Selemani. Mimi nilikuwa katibu makamu wa kigango chetu cha Familia Takatifu. Tumsifu Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Biosa Anisa Elo. Katika kamati kuu ya kigango cha Familia Takatifu nilikuwa mtu ambaye ana nafasi katika maendeleo hususani wa mama wa wata. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ndubula Ngolo Vincent. Mimi katika kamati nilikuwa nawakilisha makwaya, yani mratibu wa makwaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Beba nyaraka mbalimbali za kigango.
Mwenyekiti mpya.
Katekista mkuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mwenyekiti mpya, kama unavyojua kanisa bila ukatekumenato utakuwa sawa vile shamba ambalo haitoe matunda. Kwa ngambo yetu utaenda kupokea mwaka uliopita.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu impendeze Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, upende kuzipokea kwa wema dhabihu zetu, tunakuomba uzitakase kwa ajili yetu, uzifanye zituletee wokovu ambayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tena nawaomba muwe tayari kutoa ushauri kwa viongozi wapya wanapowaomba. Mungu awabariki. Sasa naalika mwenyekiti wa awamu iliyopita aje mbele hapa ya kanisa na kusema maneno machache kwa niaba Ya viongozi wetu wa zamani. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Wenzangu wamejitambulisha kwa majina na mimi najulikana kwa majina yafuatayo: Fikirini Masase Patrick. Ukipenda unaweza nikaniita SS. Ukipenda kujua zaidi kwa ajili ya hiyo utanifuata inbox. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, na Waswahili wanasema kwamba kilicho na mwanzo kinakuwa na mwisho, lakini mwisho wa kitu kimoja ni mwanzo wa kitu kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ambao tumemaliza muhula wetu wa miaka mitatu, maneno yetu tunayatoa katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118 mstari wa kwanza, ambayo inasema: Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo awali ya yote sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na zawadi ya uongozi ambao ametuzawadia katika uongozi wa miaka mitatu. Shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na tumpongeze Mwenyezi Mungu. Tunatoa shukrani za dhati kwa ekipe pastoral, yani timu ya mapadri, kwa kazi zote ambazo tumekwenda kushirikiana nazo. Na tungekusihi Faza, utakapoondoka ufikishe salamu zetu kwa mapadri wengine. Salamu pia na shukrani za dhati kwa paroko wa Makere kwa shughuli zote ambazo tumezifanya pamoja. Shukrani pia kwa paroko wa Eroshingo ambaye vile vile tuliendelea kushirikiana pamoja naye. Tunatoa shukrani kwa makatekista wetu, shukrani kwa madesekta, shukrani kwa wasimamizi wote wa majumuiya ndogo ndogo, shukrani kwa vyama na makundi, shukrani kwa jumuiya zetu za mapolisi, yani kituo B na kituo A. Shukrani kwa viongozi wote wa vilaji ambazo zimekwenda kutuzunguka hapa ambao tumeshirikiana nao na jamii nzima ya vilaji ya G1 na H1. Tunatoa shukrani vile vile kwa wote waliopiga magoti kwa ajili ya kuweza kutuombea katika muhula huu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa zone ya tatu. Angalia vyema, sisi ni viumbe dhaifu. Yawezekana kuna nafasi ambapo tulikosea, yawezekana kuna nafasi ambayo tumekwazana. Tungewaomba muweze kuturumia na kutuvumilia kwa yale mabaya ambayo tulikwenda kuyatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na hiyo, labda tuweze kutoa usia kwa kamati na viongozi wengine wote, kwanza kwenye majumuiya. Kazi ya Mwenyezi Mungu sio kazi rahisi, ni kazi nzito ambayo inaomba kujitolea kiroho na kimwili. Pamoja na hiyo, tungewasihi katika majukumu yote muweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia katika yote. Na tunaahidi tutakuwa nyuma yenu, tutaendelea kuwaombea kadiri gisi na sisi walivyoendelea kutuombea. Nimalize na maneno haya ya kutoka katika kitabu vile vile cha Zaburi, Zaburi ya 127. Mwenyezi Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Mwenyezi Mungu asipoulinda mji, waulindao wanakesha bure. Maana yake tumtangulize Mwenyezi Mungu katika yote. Pamoja na hiyo, ni uweze kusema kwamba tumetumika na jumuiya ndogo ndogo ambazo zimefikia 43 na bado zote zipo hai. Tumekuwa na vyama na makundi 17, lakini katika yote, katika uongozi wetu kuna zile changamoto ambazo tumekwenda kuweza kuzipitia. Kwanza tulikuwa na matukio mbalimbali, Tuliweza kupata wakufunzi mbalimbali ambao walikuja kutoa mafundisho hapa, na tunashukuru vile vile hata uongozi wa Red Cross ambao ulikuja kutuelimisha kwa moja mbili tatu. Tumekuwa na mafanikio ambayo labda mengine hatutaweza kuyataja. Kwanza tuseme yale ya kiroho, kwa sababu tumeunganika kwa ajili ya roho. Tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata mashemasi ambao wametoka hapa kwetu. Tumeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata padri ambaye ametoka hapa kwetu. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kupata sister ambaye ametoka hapa kwetu. Kwa hiyo tunaendelea kuomba kundi la wito liendelee kuwa imara, na ninaamini wengine wako njiani, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwajalia. Tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tumekwenda kuweza kuzipitia kama vile binadamu. Katika wasimamizi kuna wale ambao walikwenda kutoweka wakaweza tuseme kufariki, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetumika pamoja, Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea huko juu mbinguni. Kulikuwepo na changamoto mbalimbali za migogoro, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu migogoro yote tulikwenda kuyamaliza. Katika mafanikio tulikwenda kufanikisha vitu mbalimbali, maemezi ya vitu mbalimbali ya kwenye jiko. Tumekwenda kufanikisha vyombo mbalimbali ambavyo vinatusaidia kwenye misa mbalimbali. Tumekwenda kufanikiwa vile vile kuweza kujenga jengo la ukatekumenato. Tumekwenda kufanikiwa kujenga choo cha kisasa na mengine mengi ambayo tumekwenda kuyatenda. Kwa hiyo kwa ujumla tunawashukuru sana tena sana kwa wote ambao tumekwenda kushirikiana. Nishukuru vile vile hata viongozi ambao wamestaafu mbele yetu. Shukuru kwa ushauri ambao mliweza kutufikia na kuweza kutushauri. Nimshukuru kwa namna kipekee vile vile Katekista Tongano ambaye tulikwenda kurisi mikoba kutoka kwake. Tumeshukuru sana mzee kwa malezi ambayo ulikwenda kutusaidia, na Mungu aendelee kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Sivyo? Na kuwakabidhia. Kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo. Kupokea sehemu nyingine inayofuata, kupokea viongozi wapya. Kwa hiyo miongoni mwa kamati kuu ambao wamechaguliwa tena, naomba ninyi msimame hapo mbele ili tuweze kujua kwamba mnaendelea katika kazi hiyo. Ninyi ambao mmechaguliwa kwenye kamati kuu, hawa watatu, na vile vile miongoni mwa ninyi viongozi mliochaguliwa upya kwa miaka ijayo, sivyo? Naomba ninyi pia msimame. Viongozi wapya kwa ngazi yote hadi shirika, toka shirika hadi kamati kuu, na toka vyama na vikundi na vingine. Kupokea viongozi wapya katika sehemu ya pili ya ibada hii ya makabidhiano ya uongozi, tunaomba Mwenyezi Mungu abariki kwa namna ya pekee ninyi nyote mliochaguliwa kuwa viongozi wa kanisa letu. Wengi miongoni mwenu mlichaguliwa na Wakristo wenzenu kuwa viongozi wao katika mashirika yenu. Wengine miongoni mwenu mlichaguliwa kuwa viongozi wa wenzenu katika Vyama na vikundi vyenu. Alafu kwa upande wenu ninyi mliochaguliwa, baadhi ya viongozi wenu wenzenu wamechaguliwa kuunda kamati kuu ya kanisa letu la Familia Takatifu, na wengine umeteuliwa baadaye ya kupendekezwa na Wakristo wenzetu. Kwa mfano, nani mhasibu anapendekezwa na nini? Na sisi tunaangalia, tunaheshimu iwezekanavyo uchaguzi, pendekezo lenu kwenye kura wa mhasibu, lakini miongoni mwao ninakaa pamoja nao, ninajifunza nani watatu miongoni wao, watatu wakuu wana ujuzi wa hali ya juu ya mambo ya uhesabu. Mtu ambaye hajui kutumia calculator au computer, yani pengine kazi hiyo ni vigumu. Kwa hiyo tunaongea na miongoni mwa wale watatu tunateua, sisi wa equipe pastoral tunateua mmoja wapo miongoni mwa ninyi wa Kristo mliopendekeza, tunasema huyu ana uwezo na ana ujuzi wa kutosha kutimiza wajibu huo. Na nyote mmechaguliwa na kaka na dada zenu kwa kuwa wanaamini kwamba ninyi ni Wakristo waaminifu ambao mna vipaji na uzoefu, upendo kwa kanisa na upendo kwa Wakristo wenzenu vinavyohitajika kuwa viongozi wazuri. Kwa hiyo kazi kubwa moja wapo kwenu ni kushirikiana hekima na mawazo ya Wakristo wenzenu kwa hodari na busara. Kuna kwa juhudi zenu katika kutimiza kazi nani kufanya handover na kufanya baraka, halafu na kutimiza au kuandika, kuahidi kuwa waaminifu katika kutimiza hizo zote.
Kwa hiyo tunawashukuru kwa uvumilivu wenu nyote, kwa sababu kweli imechukua muda, lakini sisi mapadri hatuwezi kutimiza wajibu wetu inavyotakiwa isipokuwa ninyi viongozi, na pamoja na viongozi nani ninyi Wakristo kuwasikiliza na kufuata maelekezo yao na mwaliko yao katika miradi na kazi mbalimbali. Kwa hiyo naomba tujipongeze. Sasa tunaendelea na sadaka, kipindi cha sadaka.
Na shike mkono na wenzenu wa zamani na hao wawakabidhia alama za uongozi wa wenu. Karibuni. Aha. Basi ninyi wa kamati kuu wa zamani mnaweza kurudi kitini, na ninyi viongozi wapya wa kamati kuu na viongozi wengine mliochaguliwa kwa ngazi ya mashirika na hadi ya kamati kuu ni msimame tena. Karibuni hapa. Hao ndio viongozi wetu wapya watakaotuongoza katika miaka hii mitatu inayofuata. Kwa hiyo ninamwalika mwenyekiti wa kamati kuu wa sasa usimame hapo mbele ya altari kusema maneno machache kwa niaba ya viongozi wapya wenzako. Karibu mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Asante sana, nimeshukuru sana kwa siku ya leo. Leo tutakwenda kumpa nafasi kubwa Mwenyezi Mungu ambaye alituwezesha kuweza kulala kuamka salama na kuweza kuchaguliwa na kusimama mbele yenu. La pili, nitakwenda kuwashukuru ekipe pastoral kwa yote ambayo wanaendelea kutuhudumia kama viongozi wetu hapa kwenye kigango cha Familia Takatifu. Mbarikiwe. Tatu, tutakwenda kuwashukuru makatekista ambao kazi nyingi na kubwa ambayo wanaendelea kuifanya hapa kwetu, kuwapa watoto wetu mafundisho na mambo kadha wa kadha. Wabarikiwe pia. Nne, tutakwenda kuwashukuru wenzetu ambao waliweza kumaliza awamu yao ambayo imeisha leo, na leo sisi tumechukua usukani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika yote. Tano, kwa niaba ya Wakristo wote tutakwenda kuwashukuru makatekista pamoja na wasimamizi wote wa mashirika. Kwa kweli tusingekuwa hapa kama wao wasingetuchagua. Kwa hiyo tumewashukuru sana na Mungu kweli aweze kuwalinda katika yote. Tumsifu Yesu Kristo. Cha msingi tu tunawaombeni kuwa pamoja. Tuko watu, inawezekana tunaweza tukakosea, lakini tumsifu Yesu Kristo. Samahani kwa makundi na vyama pale nilipotamka na matesekta, Lakini pia na wao tunawashukuruni sana kwa kuwa wao madesekta wasimamizi ndio waliweza kukaa pamoja na Mungu akashuka akasema chagueni fulani na fulani na fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Na cha msingi ambacho nilitaka kuyaongea ni kwamba tuweze kukaa pamoja. Tukiwa pamoja mambo yataenda. Tukiwa pamoja hakutakuwa na huyu na huyu. Tukiwa pamoja hakutakuwa na msengenyo. Tukiwa pamoja hakutakuwa mambo fulani ambayo yanaweza yakaharibu kigango chetu. Kwa hiyo tutawaombeni kuwa pamoja, na pale tunapokosea tutawaalikeni muje tuwe pamoja ili tuweze kutengeneza kwa pamoja ili mambo yetu yaweze kuboreka na kwenda salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mwenyekiti, asante sana ninyi nyote mliochaguliwa upya kutoka mashirika hadi kamati kuu na vyama na vikundi na menginevyo. Tunawashukuru sana. Sasa naomba mvumilie kidogo kwa sababu nitatoa baraka kwa ajili yenu. Naomba ninyi viongozi wa kamati kuu mgeuke muangalie altareni. Tumwombe Mwenyezi Mungu awabariki ninyi viongozi wetu nyote. Mungu awape moyo wa upendo kwa Wakristo wote ambao umechaguliwa nao kuwaongoza. Mungu awape moyo wa kujitoa kwa usitawi wa kanisa lake na kwa usitawi wa Wakristo wenzetu wote, hasa kwa wasiojiweza miongoni mwetu. Mungu awape hekima na busara katika kutafuta ukweli katika uamuzi wote mtakaochukua. Mungu awape hekima na busara ili mutimize wajibu wenu kwa jinsi inavyoheshima haki za wote mnaowahudumia. Mungu awape moyo wa kujinyenyekeza katika kutafuta ile hekima na busara na katika kuongozwa nayo pote mnapoikuta. Na Mungu awape moyo wenye hodari na kustahimili katika kutimiza wajibu wenu bila kukata tamaa, mkiwa mnategemea yeye katika yote mnayofanya. Ee Mungu Baba, ni wewe unayetuunganisha katika kanisa la familia takatifu. Tunakuomba ubariki hawa viongozi wetu, uwashushie Roho wako Mtakatifu, awashe moto wake mioyoni mwao, ili wawe mashahidi wenye ushujaa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu aelimishe akili zao kwa mwanga wa neno lako, ili matendo yao yote yatimize mapenzi yako kwa watu wako. Walinde ili wabaki imara katika imani yao. Waunganishe pamoja na Wakristo wetu wote katika upendo wako, ili kwa njia ya uongozi wao kanisa lako lizidi kufanya matendo ya upendo na huruma, yote kwa utukufu wako. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu ninyi mko yani ni mamia, Zaidi ya sijui kama mnafika 200 na lakini mko wengi. Kwa hiyo watakao, kuna ahadi ambazo watasema hao viongozi wa kamati kuu kwa niaba na ninyi nyote, na ninyi msikilize ahadi zao, kwa sababu kila mmoja wenu mliochaguliwa kuwa kiongozi mnashirikiana na ahadi hizo pia, sivyo? Tuko pamoja. Kwa ahadi nayo ahadi watakazosema viongozi wakuu ni ahadi zenu pia, viongozi wote hadi mashirika yetu. Kwa hiyo ninyi mnaweza kuketi na.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."